Anakumbuka shuka kumekucha, mtoto nishampeleka kuzimu mimi, siwezi kumpa mtoto tena. Na bado yeye, imebaki yeye nimpeleke kuzimu, nataka niwapeleke kuzimu wote. Mimi ndo nitakuwa wiji wa makafara mwaka huu. Wewe, umerudi tena hapa umefuata nini? Maua, sitaki usumbufu, mie sio mtoto mdogo. Namtaka mtoto wangu niondoke. Unanidanganya, mtoto umempeleka kwa Bisada. Kule hujampeleka. Yu wapi mtoto wangu? Nisikilize kwa makini wewe, mtoto hapa hayupo. Mimi mwenyewe sijui alipo. Kwa hiyo utapiga kelele sana hautampata mtoto. Labda nikwambie tu, nikupe milioni 100 upeleke kiuno mbele kwa mbele. Hivi wewe umerogwa nini? Yaani mie nimuuze mtoto wangu kwa milioni 100? Hilo swala haliwezekani. Maua, nipe mtoto wangu niondoke, usitafute shari na mie. Nani anataka shari na wewe? Nimekwambia hapa mtoto wako hayupo, nataka unielewe. Yaani kunipigia kelele hapa ni sawa sana kumpigia mbuzi gitaa. Hutampata mtoto wako kamwe. Sasa huko tunakuelekea ni kubaya zaidi. Lazima nikalipoti hili swala polisi. Mimi siwezi kuibiwa mtoto kirahisi kiasi hicho. Naenda kulipoti polisi, lazima nimpate mtoto wangu. Kama wewe ndio ulibeba mimba miezi 9 nitakupatia mtoto. Mimi siogopi wala nini. Nenda kalipoti. Maua, nakwambia utajuta. Huyu mtoto lazima akutoe kama sijembamba. Naenda polisi sasa hivi. Bwana mimi siogopi, nenda. Mbwa wewe kasolo mkia. Ananiuliza kuhusu mtoto mimi sasa hivi. Mtoto nishampeleka kuzimu kitambo. Mimi sina mtoto. Kama kakataa pesa sijui mwenyewe. Siwezi kumsaidia kitu kingine. Aondoke. Tena asubiri tu zamu yake. Nataka nimtoe kafara na yeye. Tena mimi siogopi kupelekwa polisi wala nini. Aende tu akaripoti. Lazima niende polisi nikaripoti hili swala. Haiwezekani. Siwezi kuacha mtoto wangu apotee kirahisi. Nampenda sana mtoto wangu mie. Vipi mke wangu, mbona naona kama haupo sawa? Kulikoni? Hapana Frenki, mimi nipo sawa tu mpenzi wangu. Okay, nina habari njema. Habari gani tena hiyo mpenzi wangu? Mkuu amekubali uungane na sisi kwenye chama chetu. Yes, hilo ndo swala ambalo nilikuwa nalitamani kulisikia kutoka kwako Frenki. Kwa hiyo kuanzia kesho tutakuwa tunakwenda wote kilingeni, si ndio? Hapana, ukiachana na siku ya kesho, kuanzia kesho kutwa unaruhusiwa kwenda kuapishwa. Hili swala sio la kufumbia macho kabisa, itabidi nilipeleke polisi. Nikichelewa nitakuta ule mtoto kashauzwa. Yule mwanamke ana tamaa sana, anaweza akamuuza mtoto wake kwa sababu ya pesa. Karibu, ingia. Vipi mkuu, sisi bado tupo town hapa tunakusubiri wewe. Tunahitaji kurudi na wewe kazini. Hapana, haiwezekani. Yaani kwanza sasa hivi ndo nimevurugwa kabisa. Mtoto wangu amepotea. Hadi nimpate mtoto wangu ndo niondoke hapa. Kwa hiyo mimi niwaruhusu tu muondoke, nisiwapotezee muda. Mtoto wangu nikimpata nitakuja. Mkubwa, kama ilivyo kawaida, leo ni siku ya kafara. Tupo hapa vijana wako, tumeleta kafara. Hiyo kafara haina nguvu. Naomba muondoke mkaniletee kafara yenye nguvu.
Nawapa siku 3 tu, mfanye hilo haraka.
Ndo hivyo afande, leo ni siku ya tatu toka mchukue mtoto. Hataki kumrudisha mtoto, sijui kampeleka wapi. Anataka kunipa mie milioni 100 nimuuze mtoto wangu. Hilo swala haliwezekani. Usijali, tutaanza kulifanyia uchunguzi hilo na tukuhakikishie utampata mtoto wako ndani ya wiki moja akiwa hai. Lakini nilikwambia mimi Frenki kwamba kafara nzuri ni yule Maua. Tungempata Maua, tungemaliza kila kitu, na hii ingekuwa ndo kafara yetu ya mwisho, tusingekuwa na kafara nyingine zaidi. Sasa tutafanyaje mkuu? Maua mwenyewe ndo huyu ambaye anataka kujiunga na sisi. Itakuwaje hii? Tutajua namna ya kufanya. Kwanza kabla ya yote, Vipi kuhusu huyo mtoto? Tunampeleka wapi sasa? Hata sielewi mkuu, na tayari anazijua siri zetu huyu. Tukimrudisha nyumbani anaweza akatuletea matatizo baadaye. Kwa hiyo wewe unashauri nini Frenki? Itabidi auawe huyu mtoto.